Karibu kwenye Moyo wa Malezi, mahali pa kujifunza, kutafakari na kuwekeza kwenye kizazi chenye thamani. Jambo la kujiuliza, je, ukitoweka duniani utasema umeacha nini? Utasema umeacha magari, utasema umeacha ardhi, utasema umeacha nyumba, utasema umeacha majengo, au utasema umeacha maadili mema kwa kizazi chako? Maadili mema ni vitu ambavyo haviwezi kupotea kwa urahisi. Kama umeacha maadili mema kwa kizazi chako, maana yake umeacha mbegu ambayo itamea, itaota vizuri kwa familia yako, kwa ukoo wako na kwa jamii nzima. Maana yake utakapokuwa haupo duniani, utakuwa umeacha kitu ambacho hakiwezi kupotea katika maisha yote. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, njoo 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 ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia yako nzima, kwa ajili ya jamii nzima pia. Unaweza ukatupigia simu au ukatuma ujumbe kama unataka ushauri kwa namba 0754579224. Karibu tuende tukaone jinsi maadili yalivyo ya thamani katika dunia yetu ya leo ambayo inabadilika kila siku. Hoja ya kwanza ni kwamba maadili yanafinyanga tabia na hatima ya mtoto. Mtoto mchanga anapozaliwa anakuwa kama karatasi nyeupe, hana kitu kabisa. Mzazi ndiye anaanza ukurasa wake wa kwanza kumwekea maandishi. Kwa hiyo, unapomfundisha mtoto wako maadili kama uaminifu, upendo, utu wema, upole, huruma, kujijali, kuwajali watu wengine, unakuwa unamtengeneza mtoto kuwa mtoto mwenye maadili ambaye ataishi maisha mazuri, yeye, familia yake na jamii nzima inayomzunguka. Mtoto mwenye maadili anaishi maisha mazuri, anakuwa anawapenda watu wengine na watu wanakuwa wanampenda pia, kwa sababu anakuwa anazingatia misingi sahihi ya maisha. Mfundishe mtoto maadili, mfundishe mtoto upendo, mfundishe mtoto huruma, mfundishe mtoto. Unapokuwa unamfundisha mtoto, si tu kwa maisha ya kwake, bali pia kwa maisha ya kizazi chake kijacho baadaye. Hoja ya pili ni kwamba maadili huyapa maisha misingi imara kuliko mali. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, tukumbuke kwamba fedha huisha, lakini maadili yanadumu. Familia ambazo zina maadili mema, hata kama sio matajiri, wanakuwa wanaishi vizuri. Lakini utajiri bila maadili mema huweza kuisha na kupotea. Lakini mtu mwenye maadili mema ana uwezo wa kuishi vizuri. Tukumbuke kwamba nyumba inaweza ikaungua, fedha zinaweza zikaisha, lakini mtu mwenye maadili mema ana uwezo wa kutengeneza upya kwa sababu amejijengea misingi imara, amejijengea maadili mazuri, na pia ana uwezo wa kuweza kupambana na changamoto zake. Lakini familia zenye fedha nyingi au matajiri ambapo unakuta hawana maadili, ni familia ambazo ni matajiri lakini wana migogoro isiyoisha kila siku, kwa sababu hawana maadili, hawapendani, hawajiheshimu, wanatoleana maneno tu, yani wanajiona kwamba wao wana pesa sana, lakini kumbe unakuta maadili kwao ni kitu ambacho hakipo. Tuwajengee watoto wetu misingi imara, tuwajengee watoto wetu maadili. Kila mzazi anatakiwa atambue hiki kitu, kujenga msingi imara wa maadili kwa mtoto anayekua. Hoja ya tatu ni kwamba maadili huimarisha jamii nzima. Jamii yenye maadili ni jamii yenye maelewano, sio jamii yenye migogoro. Tumfundishe mtoto mdogo leo maadili, ambapo tunamwandaa kuwa kiongozi mkubwa ambaye kesho atakuwa anawaheshimu watu na atakuwa anawapenda watu na kuwajali watu. Mtoto mdogo anayefundishwa maadili leo ndiye huyo kiongozi wa kesho ambaye atasaidia watu wengine, kwa sababu anakuwa na ile hofu, anakuwa na ule upendo, anakuwa mzalendo, anakuwa mtii kwa sababu amefundishwa tangu akiwa mdogo. Jamii yenye maadili ni jamii ambayo inajifunza kuepuka migogoro, ni jamii ambayo inaishi kwa amani, inaishi kwa upendo, inaishi kwa umoja na mshikamano, kwa sababu inakuwa ina maadili ndani yake. Hoja namba 4 ni kwamba maadili hufundishwa kwa mifano, sio maneno pekee. Mtoto hawezi kuwa bora kuliko mfano wa mzazi wake. Hivyo, watoto hujifunza kwa kuona, watoto hujifunza kwa kusikia.
Mzazi ambaye anamfundisha mtoto wake maadili mema, mtoto wake anakuwa hivyo hivyo na maadili mema. Lakini mzazi ambaye kwanza yeye anavunja sheria, mzazi ambaye haheshimu, hatii, hajali, ana lugha chafu, yani hana maadili, huyo hawezi akamfundisha mtoto maadili, kwa sababu mtoto anaona, mtoto anamuona mzazi wake kama role model, kama kioo. Kwa hiyo mtoto anakuwa anamtazama zaidi mzazi wake. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mtoto awe na maadili wakati wewe mzazi tu haujawa na maadili. Kwa hiyo sisi wazazi tuwe mfano. Sisi ndio watoto wetu watutazame, sisi ndio watoto wetu waone, wajifunze kutoka kwetu, kwa sababu watoto watajifunza wapi sasa wakati maadili na tabia njema huanzia nyumbani. Hivyo wazazi tuwe mifano bora na tuwafundishe watoto wetu. Hoja namba 5 ni kwamba maadili ni urithi unaodumu hata baada ya kifo. Maisha yako yanaweza yakatoweka yakaisha, lakini maadili au utu wako wema uliokuwa ukiutenda utabaki. Unaweza ukaangalia wakati mwingine watu waga wanakumbushia. Unaweza ukakuta mtu anaweza akasema, jamani, nikitolea mfano wa Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na maadili mema, alikuwa anawafundisha watu misingi ya kuheshimiana, misingi ya kupendana. Hapo nimetolea tu mfano. Sasa watoto wako wataiga, watoto wako watakukumbuka hata utakapokuwa haupo duniani, watakuwa wakisema baba angekuwepo, mama angekuwepo leo kungekuwa kuna hivi na hivi, na jamii nzima inakuwa inakukumbuka. Maisha ya baadaye ya wewe kuwa haupo hapa duniani, utaendelea kukumbukwa, jina lako litaendelea kutajwa kulingana na maadili mema ambayo ulikuwa ukiyaonyesha katika jamii yako ambayo ulikuwa ukiishi. Tuishi katika maadili mema ili kwamba hata kesho yetu ambapo tunakuwa wakati mwingine hatupo duniani, tuendelee kukumbukwa, tuendelee kutajwa majina yetu. Wazazi na walezi wenzangu, mara nyingi sana tunahangaika kuwajengea watoto wetu maisha bora tukiwa tunasahau kuwajengea maadili mema. Fedha, mali bila maadili mema ni sawa na mzigo mzito ambao unakuwa hauna thamani. Tuwajengee watoto wetu maadili mema tukiwawekea kesho yao njema, kwa sababu wataishi katika misingi ambayo itawafanya kuwa watu ambao watakuwa wakiishi na jamii yao vizuri. Huu ndio moyo wa malezi. Huu ndio moyo wa maadili ambao una uwezo ukamjengea mtoto wako katika maisha yake ya baadaye. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo, hivyo usiache kushare video hii kwa wazazi wengine ili nao pia waweze kujifunza kitu ambacho wewe umejifunza leo. Subscribe pia kwa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo zetu pale tunapokuwa tukiupload video mpya. Usiache pia kulike. Wewe ni wa thamani, tunakuthamini, tunakupenda. Moyo wa Malezi siku zote tunaamini kwamba wazazi ndio walezi wa kwanza kabisa, na malezi mema au maadili mema huanzia nyumbani. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Mungu mwema akubariki. Asante.